Mmoja katika watu alikuwa si mtu mzuri mitaani, watu wote akitaja jina lake fanaudhu billah, akitokea katika jumui kama hivyo watu la haula wala quwwata. Na yeye akazoea hilo kwamba watu wanamnyanyapaa. Msamiati huo unafahamika eh? Lakini yeye anaona ndio fahari yake. Siku moja bwana, kwa sababu alizoea hata akipishana na watu, watu lazima wasimame waogope, lakini alikuja mtu mgeni kama ugeni wangu mimi na hapa Oman, sijui mia na desturi na daraja za watu. Mtume anasema anzilu nasa, sami sijui mtu algharibu a'ma wa inkana basira. Kudibna anasemaje yule, la tuadi nasa fi mawatinihim qalla ma yuraa gharibu alwatan fa idha ma aradta alaisha bainahum fakhaliq nasa bikhuluqin hasan. Hajui, hajitembelea. Kumbe yule bwana kazoea, wakitokea mtu lazima asimame, wakati mwingine ampige ngumi kidogo hivi au amwamkie. Yule bwana mgeni hajui, kapishana naye tu, oh, akakasirika, wewe njoo. Akaja mgeni wa watu maskini, hunijui mie? Hunijui? Akasema wallahi nakujua. Wanijua sasa anta mani anta nutfa. Kamtetemesha kidogo ile neno, kwa sababu kamuuliza hunijui, akaona huyu mtu kibri huyu, basi ngoja. Mtume anasema anzilu nasa, na mimi nitamweka hapa kwenye kibri chake. Ambaye mimi nakujua siku nyingi, Mungu kakutaja wewe siku nyingi, kakutaja kwenye Qur'ani. Inajulikana Qur'ani imemtajaje mtu, anaanzia wapi? Maana unaniuliza hunijui mimi, je, nikutajie utoto wako au kabla huko hujakuja? Maana nakujua tangu kwenye Qur'ani kisha kutaja Mwenyezi Mungu asili yako wewe min nutfatin, nianzie huko, kaanzia kule kule. Akastuka kidogo, akaona, lakini mbishi ni mbishi tu. Akasema mimi bwana ni mtoto wa fulani, anamtaja babake, na mashaallah babake katika watu maarufu, watu wacha Mungu, watu mujahidin. Basi yule mgeni anamjua yule, akamwambia sikiliza bwana, wa in tafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadaqta walakin bisa ma qad waladu. Sawa, ukijifakharisha wewe ni mtoto wa fulani, sikupingi mimi, laqad sadaqta, sote tumjua babako, lakini usipende kutaja hivyo kwa sababu utakuwa umemtukaniza babako, kwamba yule mzee pamoja na umaarufu wake na ushehe wake ndo kazaa kituko hiki. La intafkhar bil. Kwa hiyo alhabibi, darsa ni pana, lakini ni katika darsa zinazotakiwa kwa wakati huu. Siku zote tukisimama katika manabil tuziseme hizo. Ulimwengu umechafuka.